What's poppin'?
And big shout out kwa Simba. Jana ilifanyika ile Simba Day, was lit. Arrangement ilivyokuwa, performance pia za wasanii zilikuwa on point sana, au sio? Alikiba alikuwa ni main artist kwenye hiyo shughuli ya jana, na ile ngoma yake ya mnyama imepenya, kwa maana ya alikuwa akiimba na washabiki lines to lines. Alikiba alitakiwa kuingia pia na farasi bana kwenye performance yake, lakini inasemekana ilishindikana. Nini kilitokea? Niko na meneja wa Alikiba anaitwa Eden Charles. Kwanza hongereni sana Mnyamwezi. What's poppin'?
We had a plan ambayo kimsingi ilikuwa tofauti na ulichokiona. Ulichokiona kile ilikuwa ni plan B baada ya kutokea kidogo mamlaka kuzuia msanii asiingie. Kulikuwa kuna zuio ambalo lilitoka, nafikiri sisi hatukulipata mapema, kwa hiyo na tulikuwa tayari tushapanga plan. So ilikuwa zuio linasema uwanja kwa sababu upo kwenye matengenezo, kwenye pitch, kwenye ile sehemu ya kukimbilia, kwenye sehemu ya kukimbilia haitakiwi kuingia mnyama. Kuna wanyama walikuwa wametajwa ikiwemo farasi, pia kifaa chochote cha usafiri. Kwa hiyo by the time sisi tunapata hiyo nani, tulikuwa tumeplan sisi kuingia mwe ndani na farasi ambao wanaendesha ile gari ya kifalme, gari ya kifalme ambayo alitakiwa kupanda Alikiba, na ilikuwa tayari iko Taifa pale. So tukajaribu kupiga simu kwa naibu waziri ajaribu kutusaidia ili tupate hiyo exception, kwa sababu tulikuwa tunataka tuifanye show iwe nzuri zaidi, lakini bahati mbaya kwamba barua ilikuwa ishatoka na naibu waziri akasema inabidi, na alikuwa yuko nje ya nchi, kwa hiyo ikawa kidogo ngumu kupata nani. Kwa hiyo tulipokuwa tuko pale tukajaribu kuongea na walinzi na nani, sababu tulimuona mwenzetu Ahmed aliruhusiwa kuingia na ngamia, akasema kama mmeruhusu kuingia na ngamia ni vyema na sisi mkaturuhusu tuingie na farasi ambao tumekuja nao, lakini ilishindikana. But all in all, tumeheshimu mamlaka, tumefanya kitu ambacho mule ndani watu wengi wamependa. We ourselves tumeridhika na tulichokifanya, tunaamini tumefanya performance bora sana, kwa sababu haya mambo mengine ni nje ya jukwaa, yani kusherehesha tu, lakini the main thing ya mwanamuziki ni kuperform pale, watu wa enjoy. Watu wamekosa kidogo hizo dramatic entrances za kuingia na hivyo vitu umeona, lakini kwa maana ya show Simba wenyewe wanataka tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wameridhika na kitu tulichokifanya. Tumewafanyia wimbo ambao unaonekana watu wengi probably ndio wimbo bora wa Simba uliowahi kufanya labda tangu Kidedea. Kwa hiyo wenyewe wameridhika mno kuliko matarajio yao na wanataka tena, umenielewa? Kwa sababu tumewapa kile walichokitaka kwenye ukubwa unaoendana na Simba. Haya mambo mengi, makelele makelele mengine haya ni kufurahisha genge tu, lakini sisi tunaamini tumefanya kazi nzuri na watu wamependa. We had a very good performance. Hujasikia pumzi zimekata, hujasikia mtu anakohoma pale. Umeona? Diomi was fantastic, dancers, askari mkuu Mwijaku. Kwa hiyo we had a very good day. Usually sisi hatuongeaji sana mambo ya pesa, yaani hatutaraji namba, lakini we spent some money kwenye hivyo vitu ambavyo vilizuiwa kuingia pale uwanjani. We spent some money. We hope kwamba next time tutapata ruhusa ya wizara kuingiza na sisi nani, kama tutapata nafasi tena kama Simba walivyosema, then tutafanya kitu kizuri zaidi. Lakini one thing wasanii they should understand, pamoja na kwamba wanaongelea sana, concentrate sana na dramatic entrance, alafu concentrate na ile kazi yako halisi ambayo ni kuperform pale, uimbe watu wasikie, waelewe. Unaona? Kwa hiyo naamini tunajifunza kutokana na kadri na siku zinavyoenda, kwa sababu haya ni mambo sio mapya sana, lakini ni mapya kwa watu wengi kuperform kwenye matamasha ya michezo.
Okay, Zuchu alikuja akaweka video ambayo aliperform kwenye Simba Day iliyopita, au sio? Akaandika kwamba angalizo kwa wasanii, hizi ndiyo Super Bowl zetu, tusizichukulie poa, maana timu za soka zimetuheshimisha, hivyo nasi ni vyema tuziheshimishe. Ikumbukwe kuwa hii ni moja kati ya Simba Day kubwa kuwahi kutokea kwenye historia, upangiliaji wa show, mavazi na kila kitu, na ilifanywa na mwanamke, na mwanamke mwenyewe ni Zuchu. Aidan, Hii kauli ya Zuchu unaizungumziaje?
Kama amesema hivyo, ni maoni yake. She's entitled to her own opinion. She's entitled to her own opinion. Lakini sisi na tunaamini tumefanya kitu kizuri na kikubwa, umeona. And sijui, unajua sijui niseme nini kwa sababu I don't think it's even wise kwa mimi ambaye namwakilisha Ali kumjibu Zuchu. Kuna watu ambao wanatakiwa kujibizana na Zuchu, lakini sio Alikiba.
What's poppin'? What's poppin'?